Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, I have been following this case of Russian guy very keenly. Nimekuwa niki observe everything na every video yenye imekuwa ikitrend online about this Russian guy. And ndaanza nikisema this Russian guy, the only mistake alifanya ni kurecord those ladies. Because hawa ni watu wakubwa one, hawa ni watu walikuwa wanaelewa ni nini inafanyika. And huyu msee alikuwa ana pick randomly, si ati ni dem mmoja ama wawili. Alikuwa ana pick randomly from church mpaka kwa streets, like everywhere, mpaka kwa supermarket. And these ladies walikuwa wana cooperate without hesitating. Mpaka unaweza jiuliza hawa ni watu wenye wako married ama ni watu tu like young ladies? Cause kwa hizo clips zake majority of the people wenye alikuwa anachukua mostly ni watu wenye wanakaa wako married already, wengine wako kwa supermarket walikuwa wanafanya kazi, and mwingine alitolewa mpaka kwa church. So huwezi laumu huyu Mrussia kila kitu, yet hawa ni watu wenye walijitokeza wenyewe, walikubali na kuingiana na vibe ya huyo Mrussia. And kitu worse ni wanaingia box na 2 minutes. Imagine just saying hi, I'm a Russian, mtu already ashaingia box. And hii inafanya tuanze kujudge the Kenyan dating market, cause kama hizi ni vitu zinafanywa na mtu random, mtu from Russia, so just imagine vitu ngapi zina happen behind the closed door or without a camera. Ni vitu worse zaidi. And majority of the people wenye wana cheat sana ni watu wenye wako already married, watu wenye wako kwa happy marriage, watu wenye wanatuimbianga kila siku, "Oh, marriage is not a scam, marriage is not sijui what what," and more so in Nairobi. So huyu Russian guy in fact ame open eyes ya watu wengi wenye wako kwa marriage or wenye wako kwa very serious relationship. Ni kumaanisha mtu wako tu anaweza enda anytime provided that mtu perfect ama mtu mwenye alikuwa anataka ama akihope for amecome around. Hivyo ndio utaachwa, imagine. Hivyo ndio utalianga, "Oh, my wife or my partner alienda hivyo." So tumeona pia the Kenyan DCI wameanza kutafuta this Russian guy, cause huyu msee si the first thing kufanya only Kenya. Tunasikia pia alienda Ghana na akafanya story kama hizi, akadocument everything, cause anatumia zile hidden cameras zenye ziko kwa miwani zake. But what if huyu msee ametravel ameenda Russia, and you know Kenya being a third world country, kudeal na country kama Russia itakuwa hard kidogo, cause hizi country zenye ni superpower kudeal nazo inakuanga ni very hard, and maybe in Russia hizi ni tabia zinaendeleanga, so huwezi tumia international law kwenda kufunga ama kufanya mtu mwenye ako kwa other country ashikwe, itakuwa ni hard sana. And I don't think kama hii kesi itaenda mbali to the extent that huyu msee atashikwa, cause akienda Russia hiyo story itaisha hivyo, cause people wenye walikuwa wanafanyiwa hii story pia walikuwa tu happy wanacheka. Uliona hadi wengine walikuwa na watoto yetu wanaacha watoto wanaenda na huyu mzungu. So hii ni kitu mbaya sana, but again ni kitu pia inatuelimisha sisi kama society the kind of people wenye tuna meet nao kila siku. So usikuwe tu na haraka ya kutrust anybody ama any stranger, someone mwenye amekuja tu kwa life yako, umeona ni kama msee mwenye ako na vibe fiti, msee anakubamba. No, at the end of the day people watakuangalia tu wakicheka and hakuna kitu utafanya.